Salimia hii watu na useme kazi hiyo ingine itaendelea namna gani.
Watu wa Turbo hamjambo. Turbo chamgei. Your Excellency, tunashukuru wewe kama wizara kwa kazi yenye mmekuja kufungua hapa. Tunashukuru naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kwa sababu alikuwa waziri wa ndani, masuala ya ndani, na alishughulikia kazi hii pamoja na wale tuko wizara pamoja, PS wetu Dr. Omolo na PS wetu Profesa Bitok kwa kazi nzuri walifanya kuleta hizi services ikuje sehemu hii. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru pia kwa sababu wao watu wa jua kali wamekuwa na shida kidogo ya transport ya mambo ya polisi, ya mambo ya police station yetu hapo, na kwa directive yako tulileta jana gari mpya ya police station ya jua kali iko hapa, ndio iweze ikashughulikia ile shida ya wananchi wako nayo hapa. Your Excellency, hii project yenye iko hapa kwa directive yenye umetupatia hapo ndani, tunaona hii building, unaona vile inakaa mzuri sana. Tunataka kuhakikisha tutengeneze prototype designs yenye itajengwa kama hizi kwa kila constituency kwa Kenya, ndio wananchi wapate kazi ile yenye wanafanya kwa hapo mashinani. Mimi nataka kuwaomba watu wa Turbo, sehemu hii ya Turbo tunajua mko mbele kwa mambo ya maendeleo. Muendelee kushikana na askari yetu hapa na County Commissioner's Office na Sub County Office, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mambo ya registration ya SHA na mambo ya registration pia ya supply ile tulifanya hapo awali ya mambo ya fertilizer, tunashikana na machiefs wetu, assistant chiefs, na tunataka kuwashukuru. Mheshimiwa Rais amesema jambo ile ya maana sana hapa. Ukiona wale wanatengeneza mapicha na kutengeneza picha kama wameweka mtu kwa jeneza na wanaweka jeneza kiongozi wa taifa. Mimi nataka niulize, and I want to ask this question to every parent in our country, and particularly the church leaders who are defending this bad behavior, and all those politicians, including those who don't agree with us politically, who are defending this behavior. If tomorrow your child goes to school today and another child whom they share the same class sends a picture, the same picture, when your child has been put in a coffin, will you still defend that behavior? Because when that message is sent to your child, what is that errant child saying? He is threatening your child that I will kill you. And we are here clapping for behaviors that have been perpetuated for a long time. I want to assure you, Your Excellency, myself and our team in Interior, we are going to relook at this behavior, and we will make sure that we will charge all of those who are using this social media to threaten others, because if we don't do so, we will not have a country that is in order. We must bring order to our country because we want Kenyans to live in a nation that is orderly. And we want those who are in charge, those who are in public service, those who are in politics, wa support rais wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo iko na law and order. Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi yenye unafanya na tutahakikisha kwamba tumeshikana pamoja kubadilisha nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
TNA awasalimie, ameniambia mambo yenu yote. Ngale ngai moyo ng'alek chechang ara ngomeche itimwa wenye titesi.
Dr.